Elimu msingi bila ada ina maana kwamba mwanafunzi atasoma bila mzazi mlezi kulipa ada wala michango isiyo ya lazima ya fedha iliyokuwa ikitozwa shuleni kabla ya kutolewa kwa waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 2015. Ndugu washiriki, katika kutekeleza elimu msingi bila ada kuna majukumu ya serikali, wazazi au walezi, majukumu ya wakuu wa shule na kamati ya bodi za shule na jamii kwa ujumla, kama ilivyoelezwa kwenye waraka wa elimu namba 5 mwaka 2015 na miongozo yake. Serikali itakuwa na wajibu wa kutoa ruzuku ya uendeshaji wa shule, ikiwemo kugharimia chakula kwa wanafunzi wa bweni, kununua vitabu vya kiada na ziada, kutoa fedha za uendeshaji wa taaluma, utambulisho, madawati, mitihani endelevu na mitihani ya taifa, kununua vifaa vya michezo, kugharamia shughuli za michezo na kujenga na kukarabati miundombinu ya shule. Huo ni wajibu wa serikali. Wajibu wa wazazi na walezi ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na sare za shule na sare za michezo, vifaa vya kujifunzia vikiwemo madaftari na kalamu, chakula, nauli na matibabu kwa wanafunzi wa kutwa. Aidha, kwa wanafunzi wa bweni, wazazi au walezi watagharimia nauli ya kwenda shule na kurudi wakati wa likizo, matibabu, magodoro, mashuka, vifaa vya usafi binafsi kwa wanafunzi wanaosoma shule za bweni na wanaoishi katika hostel zinazohudumiwa na serikali. Kwa hiyo ninawataka wazazi na walezi wote kutimiza wajibu huo muhimu. Ndugu washiriki, jamii inayozunguka shule pia inao wajibu wa kusimamia ulinzi na usalama wa shule na mali zake, kwa sababu shule ni sehemu ya jamii. Aidha, atakuwa na wajibu wa kutoa ushirikiano katika shughuli zote za kuleta maendeleo ya kielimu katika maeneo yao ili kuweza kupata matokeo tarajiwa kwa wakati na kuendelea kujitolea nguvu kazi na mali ili kuleta ustawi na maendeleo ya shule zilizopo ndani ya jamii husika. Ni imani yangu kwamba kikao hiki muhimu cha wadau wa elimu katika mkoa wa Dodoma kitatumika pia kukumbusha wajibu huu nilioueleza hapo juu. Ndugu washiriki, nimeshuhudia utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo ambayo imeongeza uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya msingi na sekondari nchini, ambapo katika kipindi cha kuanzia mwaka 2021-22 hadi mwaka 2024-25 serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 54 milioni 700 bilioni 59 milioni 754 laki mbili ishirini na tano mia tano sitini na moja na senti 6, ikiwa ni fidia ya ada, posho ya madaraka kwa wakuu wa shule na maafisa elimu kata na ruzuku ya uendeshaji wa shule kwa mkoa wa Dodoma pekee. Ndugu washiriki, fedha hizi zimetumwa na zitaendelea kutumwa moja kwa moja kwenye akaunti za shule kila mwezi. Hivyo ninawaagiza mfuatilie kwa karibu sana matumizi ya fedha hizo ili kuhakikisha kuwa zinatumika kama ilivyopangwa. Nachukua nafasi hii kuwaomba viongozi na watendaji wa elimu muwe mabalozi wa kueleza na kufafanua dhana ya utoaji wa elimu bila ada katika maeneo yenu ili kila mdau aelewe na kutekeleza kikamilifu. Aidha, idara ya elimu sekondari na elimu msingi ziweke utaratibu wa kutoa elimu na ufafanuzi wa elimu bila ada kwa bodi, kamati za shule, walimu na jamii kupitia serikali za mitaa na serikali za vijiji. Ndugu washiriki, kwa upande wa miundombinu, serikali imeendelea na mkakati wa ujenzi wa shule mpya, ukarabati wa shule, ujenzi wa madarasa, matundu ya vyoo, mabweni, maabara ya sayansi, maktaba, nyumba na vituo vya walimu, Kupitia mpango wa kuboresha elimu msingi, tumezoea kusema BOOST, na mpango wa kuboresha elimu ya sekondari nchini kupitia mradi wa SEQUIP. Kwa pamoja miradi hiyo imetoa kiasi cha shilingi bilioni 116 milioni 848 laki tatu sabini na tano mia saba sabini na tisa na senti 68. Aidha, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 59.7 kama nilivyosema, fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule na posho ya madaraka kwa maafisa na wakuu wa shule za msingi na sekondari.